أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يعز من أطاعه واتقاه ويذل من أعرض عنه وعصاه، لا مبدي لما أخفاه ولا مظهر لما أبداه. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. الأمر أمره والتدبير تدبيره، فهو الواحد لا من علة، وهو الموجود لا من قلة. هو خالق الخلق ومبتديه ورازقه وكافيه ومسعده ومشقيه. من أقبل عليه أقبل عليه، ومن أعرض عنه فتح له منافذ العود إليه. اللهم كتبتنا مسلمين فسلمنا من عذابك، وكتبتنا مؤمنين فأمنا من عقابك. يا ذا الحياة التي لا تحصى عددا، يا ذا النور الذي لا يذهب سرمدا، آت نفوسنا تقواها وزكها يا ربنا أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وأشهد أن لا إله إلا الله كتب البقاء لنفسه وكتب الفناء على جميع خلقه، ولي في فناء الخلق أعظم عبرة لمن كان في فهم الحقيقة راقي. شخوص وأبصار تمر وتنتهي، ستفنى جميعا والمهيمن باقي. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وطب قلوبنا ونور أبصارنا وبصائرنا جماع الخير سيدنا محمد، وسفينة التوحيد ربانها محمد. إذا عصف الأمر وأدب ليس لنا إلا محمد، وإذا اشتد الكرب وعتي الذنب ليس لنا إلا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على أفضل صلاة وأكرم تسليمات وعلى آله وأصحابه والصحابيات. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, kwanza kabisa nitoe shukrani zangu kwa lajna ambayo inaandaa mihadhara ambayo ofisi zake makao makuu yake yapo hapa katika Masjid al-Qiblatain chini ya mwenyekiti Sheikh wetu Abdallah, lakini na wengineo wanaofuata. Shukrani zangu hizi kwa sababu nimepata fursa hii. Mara nyingi wamekuwa wakinikumbuka kwamba na mimi nikihitajika kutoa kile ambacho nilichokisoma katika maraji zetu, ili na wenzetu pia waweze kunufaika kutokana na yale ambayo nitakayokuwa nimeyatoa, kwani yale tunaosomeana ni sehemu ya ukumbusho tu na si maneno yetu, bali tunayatoa katika vitabu vilivyokuwa vimeandikwa na wakubwa zetu walitangulia, ambao wao waliweza kukitafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na kuzitafsiri au kuzisherehesha hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ni katika wale ambao tumedonoa na kuweza kufikisha, kwa sababu dawa ipo na inaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo sisi tunakumbusha na watakaokuja pia vile vile waweze kuwakumbusha wengine, kwa sababu si wote maulama wala si wote wasomi, bali kuna ambao watakuwa wasikilizaji na kuna ambao watakaokuwa ni wazungumzaji. Wasikilizaji watanufaika na kile ambacho walichokichukua kwa wale mashehe zao. Inawezekana shekhe ambaye katoa ile ilmu hakunufaika zaidi ya kuisoma ile ilmu katika matendo yake, lakini wewe uliosikia, uliokaa chini wakati huu na kunisikiliza au kuwasikiliza mashehe wengine, ukanufaika zaidi kuliko yule aliyekupa ile ilmu kwa kusikiliza, kwa sababu dini huwa tunafikishiana na ili tuifanyie kazi katika matendo yetu, katika maisha yetu. Sio dini ni kuzungumza tu, hapana. Dini tunafikishiana ili tuweze kuweza kuishi maisha mazuri ambayo walipita wenzetu, na wao walipita kwa kuangalia hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo nitoe shukrani zangu, lakini nitoe shukrani kwa uongozi wa msikiti chini ya shekhe wangu Sheikh Abbas, na hii ni mara ya pili tena kutoa muhadhara katika msikiti huu. Lakini washukuru waumini ambao mmekaa chini na kuhudhuria. Mlikuwa mnaweza mkaondoka, wangapi wameondoka, nyinyi mmekaa. Mwenyezi Mungu inshallah atunufaishe katika haya ambayo tutakayosomeana inshallah. Mada ambayo nitaihudhurisha kwenu kama ilivyokuwa imetanguliwa kuzungumzwa na Sheikh Ali Ibn Muhammad kwamba mwanamke au haki za mwanamke aliyepewa talaka, haki za mwanamke aliyepewa talaka. Kwa nini nimeamua kuichagua mada hii? Nimeamua kuichagua hii mada kwa sababu ni mmoja katika masuala muhimu mno katika jamii yetu. Ni masuala ambayo ni nyeti, masuala ambayo yanawagusa vijana wengi katika jamii ya sasa, si Tanzania tu, hata pengine katika nje ya nchi ya Tanzania.
Ukisikia wanawake wengi waliopewa talaka basi ujue ni vijana, na wanaume wengi waliotoa talaka ni vijana, asilimia kubwa ni vijana. Na hizi kesi za talaka sisi mashekhe, maimamu tunaletewa sana katika ofisi zetu. Mtu anaweza, utasikia kesi, mtu kampa talaka mke wake, kamfukuza, kamwambia ondoka. Mwingine anakuja anauliza eti shekhe, hivi mwanamke kama akipewa talaka anatakiwa labda apewe nini, kiasi gani cha pesa au nini? Sijui mmeelewa hapo. Yaani haya maswali tunakutana nayo. Hivi shekhe, utaratibu wa talaka uko namna gani? Ili mradi kwamba maswala haya yamekuwa ni mengi mengi na mpaka sasa yanafikia yanakera, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakipeana talaka. Inafikia hatua mtu anampa talaka mke wake tatu kwa wakati mmoja, talaka tatu kwa wakati mmoja, alafu baadaye wenyewe wakishaanza kuwasiliana katika simu zao, washapendana, sasa wanataka kurudiana. Anakwenda kwa shekhe, anataka kuhalalisha zile talaka tatu ye moja. Hivi shekhe, mimi nilimpa mke wangu talaka tatu kwa mara moja, si moja hii shekhe? Unaona eh? Yaani anakuja hii talaka moja shekhe, unaona? Yaani kwa sababu alimpa talaka tatu, sasa kama anajutia kwa nini alitoa, kwa sababu anataka nini? Kurudiana. Sasa utaangalia kwamba hapa unajidhulumu mwenyewe au nyinyi wenyewe mnajidhulumu kwa sababu ya kuto kujua utaratibu wa kutoa talaka. Mwingine anakuja anasema, shekhe, mimi bwana nilikuwa nimempa talaka yangu nimempa talaka mke wangu kwa sababu ya hasira. Hivi mtu akiwa na hasira kweli inaruhusiwa kutoa talaka? Si hairuhusiwi. Anataka kuhalalisha, anataka kwamba wewe umwambie hivi kwamba kama ulikuwa na hasira bwana, hii sio talaka. Mwingine anakuja anasema, shekhe, mi bwana mke wangu tumezaa watoto 4 au 5 na nimempa mke wangu talaka tatu. Hivi kwa dharura shekhe, si naweza kumrudia mke wangu ili atulee watoto? Anataka kuhalalisha nini? Yaani talaka tatu kwamba iwe na ni talaka rejea, yani maana yake kwa sababu ya nini? Ya watoto. Sasa haya maswala ni nyeti. Haya maswala yamekuwa ni muhimu sana, na talaka ilikuwa hivi sasa hivi mnavyoona watu wanavyotoa na ni talaka kama vile njugu na nini, unaona, ndio ilikuwa zamani mpaka Saidna Umar radhiallahu anhu alipokuja kusema talaka tatu iwe kwa wakati mmoja au kwa siku tofauti, hizo ni ngapi? Tatu. Saidna Umar kwa sababu aliona watu wanafanya mchezo na nini na talaka. Sasa hivi lilasafi shadid, katika nchi yetu hili swala limekuwa ni kama desturi, yani imekuwa ni tabia sio nzuri, lakini imejenga yani nini, imejenga kwamba ni desturi ya kawaida, ni jambo la kawaida. Sasa ndio maana nataka nizungumzie zile haki za muhimu kwa mwanamke ambaye aliyepewa talaka, na ndio maana imeteremka sura nzima, Suratu Talaq. Sura hii peke yake imeelezea haki muhimu na stahiki kwa mwanamke aliyepewa talaka. Hii sura peke yake tukiisoma hii sura, tukiitafsiri hii sura, utakuta kwamba kwanza wewe mwenyewe Unasikiliza kwa makini, kwa sababu ni jambo ambalo hapa katika sisi hapa basi watakaonusurika pengine ni watatu au watano katika grupu hii. Asilimia kubwa ya vijana hapa wana matatizo ya talaka na wake zao. Mimi nilikuwa naitoa hii tafsiri pale katika msikiti wa Madina pale. Ukimaliza tu kwanza, haya maswali yake yenyewe ni mengi mengi kweli kweli. Haitoshi, ukitoka hapo nje wengine anakufuata faragha, anakuambia jambo hili hili. Wengine mmo mtanifuata nje nitaona, kwa sababu ni swala nyeti. Sasa tunazungumzia haki stahiki za mwanamke aliyepewa talaka. Talaka ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihalalisha, sawa eh? Japo ni kitu ambacho kina uzito wa aina yake mpaka kufikia kutoa talaka. Imehalalishwa pale ambapo itakapokuwa imebidi, basi iwe hivyo. Na aliyepewa jukumu la kuitoa hii talaka, angalia Mwenyezi Mungu kaangalia hivi mwanamke na mwanamume, nani nimpe jukumu la kutoa talaka kwa mwenzie? Akaona atoe kwa nani? Kwa mwanaume. Kwa sababu laiti kama hii talaka nikimpa mwanamke, mwanamke atazitoa talaka kama njugu, lakini mwanaume ana uwezo wa nini? Wa kustahimili. Angalia kisa hichi cha mwanamke mmoja, wakati anamsumbua mumewe, na ni kawaida ya wanawake kumsumbua nani? Mume. Pale anapoona kwamba mume wake labda kuna kitu kamuudhi, anamwambia nipe talaka yangu, mimi nataka kuondoka, wanaume wengi mimi wananitaka, nipe talaka yangu. Mwanamume anamwambia bwana we, bwana we, hebu acha mambo hayo bwana. Hapana, mimi sitaki tena kuishi na wewe. Ndio wanawake wanasemaga hivi, sitaki mimi kuishi na wewe bwana, kila siku kero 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 kero, nimechoka mimi, nataka kwenda kwetu. Bwana mke wangu bwana, hebu acha mambo hayo, vumilia basi basi tutamaliza bwana. Hamna. Mwanamke kaing'ang'ania talaka nakwambia, mpaka mwanaume akasema basi haina shida, haina shida, nitakupa. Akamwambia kalete karatasi na peni. Akaenda kuleta karatasi na peni, akamwambia hii hapa, niandike sasa hivi, usitaki uchelewe hapa, sasa hivi. Mwanaume akaanza kuandika, mstari wa kwanza, mstari wa pili, wa tatu, wa nne, yakatimia maneno yake. Akamwambia mke wangu, haya hii hapa. Mwanamke kaipokea ile karatasi, mwanaume katoka. Kufika mlangoni, baba nani, sasa unaenda wapi? Mimi natoka zangu bwana, wewe ushadai nani talaka uliodai? Njoo basi tuzungumze bwana. Tuzungumze nini tena? Mimi naondoka zangu. Akamwambia hivi, huwezi kunipa hata muda siku mbili tu tatu niweze kurudi nyumbani? Akamwambia kwamba hapa ni kwako, utajua mwenyewe. Mwanaume katoka, kakaa muda karudi. Sasa baba nani, samahani bwana, mimi nilikuwa nakutania tu. Unaona sasa nani wanawake walivyo? Nilikuwa nakutania tu, yani mwenzangu hata masiara huyajui. Masiara huyajui. Akamwambia hapana, wewe umenishinikiza hapa kwa kero na matusi makubwa nikupe talaka. Sasa nishakupa wewe, unahitaji nini tena? Ah, basi nisamee bwana, nisamee. Hajaifungua ile.
Nisamee kweli mke wangu. Akasema kweli kabisa, mimi sirudi tena kukukera. Akamwambia fungua karatasi hiyo. Akaifungua, akamwambia isome. Akaanza kusoma, Bismillahir Rahmanir Rahim, mimi fulani ibni fulani na apa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu sintomwacha mke wangu hata nikere vipi. Mwanamke akainuka pale pale na shangwe, akamkumbatia mume wake kwa shangwe, akamwambia unajua nini mume wangu, wallahi kwa fujo ambazo nimekutolea na matusi niliyokutolea mimi ningekupa talaka 20. Ningekupa talaka ngapi? 20. Ningekupa talaka 20. Angalia mwanamke huyu anajijua udhaifu wake kwamba laiti kama yeye angekuwa amepewa matusi yale na kero zile, basi angetoa talaka ngapi? 20. Lakini mwanaume pale, mwanaume mwenye akili, mwenye uvumilivu, mwenye ustahamilivu, alikaa na kuangalia kwamba huyu mwanamke yote haya ni maneno, lakini mwanamke ukishampa talaka tu tayari anaanza kuwa mnyonge, anaanza kuwa mpole, anaanza kuwa moga, anajua hapa nishaachwa, aibu hii tena, nyumbani huko nitasema nini? Unaona? Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukabidhi hii talaka tuitoe, kwa sababu sisi wanaume ni wastahamilivu. Itakuwa ni jambo la ajabu sana mwanaume akiwa anagawa talaka kama njugu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sababu nuzul ya sura Talaka ukiiangalia kuna kauli mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli ya kwanza alimwacha mke wake Bi Hafsa. Alimwacha mke wake nani? Bi Hafsa bint Umar ibn al-Khattab. Bi Hafsa akaondoka akaenda nyumbani katika wakati ule ule, sikishaachwa anabaki anasubiri nini? Wakati huo sura Talaq haikushuka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura hii akasema, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Wewe nabii wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akimwita Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kamuumba mwenyewe, ihtiraman wa takriman wa ta'dhiman lahu, kwa heshima na taadhima na kumkirimu kwamba huyu ni mtukufu wa daraja, huyu ni kiongozi mkubwa. Hakusema ya Muhammad idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, bali kasema nini? Ya ayuha nabii, kwa cheo chake. Leo itakuwa ni ajabu kila mimi Sheikh Abbas afu niambie Abasi, ah jamani, sidharau hiyo. Tuitane kwa majina yetu, hata kama wewe si mwalimu, wewe madam ni mtu mzima. Shekhe mwite ustazi nani hapa, maalim mwite doktora, hata kama mpachike jina la heshima lolote. Hivi ndivyo ambavyo sunnatul ilahiyya, ndiyo Mwenyezi Mungu utaratibu alioutumia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummati Muhammad ni umma wenye heshima kubwa. Ndio maana akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nabii idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Utakapokuwa umeacha katika wake zako, umempa talaka, haki ya kwanza ya mwanamke ni nini? Fatalliquhunna liiddatihinna, umwache mke kwa eda, umwache mke akae nini? Eda. Hii ni haki ya kwanza, mwanamke anastahiki, anatakiwa akae nini? Eda. Nini maana ya eda?
Eda wanasema watu wa lugha kwamba anasema huwa alwaqtu alladhi yantadhiru almar'a fi baiti zawjiha, ni wakati ambao mwanamke anatakiwa awe anasubiri pale kwa nani? Katika nyumba ya nani? Ya mumewe. Ndio kukaa eda. Umeelewana sijui? Yani ni muda ambao mwanamke anatakiwa kwa muda ule ambao atatakiwa kae pale na kusubiri ndani ya nyumba ya mume wake, ndiyo ule muda ule unaitwa ni nini? Amekaa nini? Amekaa eda. Kwa hiyo haki ya kwanza ni mwanamke anatakiwa akae eda. Kwa nini akae eda? Kwa nini mwanamke akae eda? Kuna hikima zake. Hikma ya kwanza, mwanamke akiwa katika eda kuna inapatikana at-taqarrubu ila Allah. At-taqarrubu ila Allah, pale mwanamke anakuwa kwa yule ambaye mwenye kufikiria, basi anatakiwa awe karibu na Mwenyezi Mungu. Manake ajiulize, kwa makosa gani nimefanya? Kama ni muumini, basi amlilie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimemkosea mume wangu. Kama ni mtu ambaye mwenye kujitambua, basi pale amwambie, ya Rabbi, nisamehe, nirejeshe katika ndoa yangu, mfanye mume wangu awe hivi. At-taqarrub ila Allah wa imtithali li awamirillah, na pale awe anatekeleza zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama zile ibada na mambo mengine. Kwa hiyo ndani ya eda kunatakiwa mwanamke akae kwanza ajiulize. Huenda katika kujiuliza kule mwanamke akapata jawabu la kuweza kumfanya arejee kwa mumewe. Hikma hiyo ambayo inapatikana katika nini? Haki ya mwanamke kukaa eda. Hikma ya pili ni siyanatul mar'a au at-tajannub biikhtilati al-ansab. Mwanamke anapokuwa amekaa eda, pale kunapatikana ulinzi na kujiepusha na ule mwanamke kama kulikuwa kuna kiumbe ndani ya mfuko wake wa uzazi, basi kisiende kile kizazi kuchanganyika na nasabu nyingine. Si tumeelewana? Maana yake nini? Maana yake hapa mwanamke kama si eda, mwanamke anaweza akaondoka, kumbe ni mjamzito katika wakati ule. Sawa eh? Akaondoka siku mbili tatu, akakutana na mwanaume mwingine, kile kiumbe akaenda kumpa mwanaume mwingine, kumbe ni cha huyu hapa, kumbe ni cha huyu. Na hii ni kesi ambayo ilishawahi kunijia pale katika ofisi zetu pale mtaa Muheza, ilishawahi kuja kesi hii. Kuna mwanamama mwenyewe katoa ushuhuda na kishafariki sasa hivi, amefariki muda si mrefu, nadhani mwaka jana au mwaka ulioisha huu. Mwanamke huyu alikuja kwangu akasema hivi, ni mtu mzima kidogo huyu mama, akasema, Sheikh Abbasi, mimi niligombana na mume wangu muda mrefu sana, muda mrefu sana, lakini wakati nimegombana na mume wangu akanipa talaka, nilikuwa na ujauzito na yeye mwenyewe alikuwa akijua.
Akaniambia niende kukaa, akanirudisha na dada yake ambaye mimi ni wifi yangu. Nilipokaa pale nikasema mimi sasa hapa nitakaa hapa mpaka lini? Maanake aliambiwa kae eda pale. Nitakaa mpaka lini? Na mimi nishaachwa. Ngoja mimi niondoke tu. Nikaondoka. Nilipokwenda nimeondoka nikiwa ni mjamzito, ujauzito wa huyu mwenzangu. Mume wake yuko hai. Sasa mimi kule kwa hasira nikakutana na mwanaume. Kama unavyojua mimi ni mwanamke, siwezi kukaa bila mwanaume. Nikakutana na mwanaume nikafanya naye mapenzi, unaona. Lakini sasa kwa hasira yule mwenzangu akaja kuniambia, bwana, nilipojifungua akaja kuniambia, bwana, mwanangu vipi? Nikamwambia mimi huyu mtoto sio wa kwako, mtoto ni wa huyu. Kwa mimi nikamwambia yule niliyokutana naye kimwili, nikamwambia huyu ni mtoto wako, kwa sababu ya zile nini hasira. Kwa hiyo yule mtoto amekuwa mpaka amekuwa mkubwa, na mtoto mwenyewe kishaolewa, kishakuwa na watoto sasa hivi, unaona. Na mwanangu mpaka sasa anajua kwamba babake ni fulani, sio yule wa kwanza, unaona. Baadaye nilipokuja kujiuliza nikasema hii nimefanya dhambi kubwa, na mimi sasa hivi ninaumwa. Mwenyezi Mungu anaweza akanichukua leo kesho, ninafanyaje? Nitajibu nini? Haki ya mtu nishaipoteza. Na mwanangu nimemwachia usia, mwanangu, baba yako ni fulani. Nimemwambia kabisa baba yako ni yule, naomba nisamee mwanangu. Wakati yule mwanae anajua baba yangu ni fulani, sio yule wa kwanza. Unaona, baba yako ni fulani kwa sababu mimi niliachwa nikiwa na mimba. Sheikh Abasi, hapa ninafanyaje? Ila nikamwambia binti yangu ule kwamba usije ukawaambia katika kule upande wa baba zako, utasababisha maafa makubwa, kwa sababu washakulea, washakutunza, wamekusomesha, inakuwaje? Nikamwambia dada yangu, kwa kweli huo mtihani mzito, omba tauba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akusamehe. Lakini swala hilo ni zito. Kama yule mwenyewe anajua kama huyo ni mtoto wake, basi unaweza ukamfuata ukamwomba msamaha, ukamwambia bwana, nimekuja naomba msamaha kwako, kweli ile nani ujauzito ulikuwa ni wa kwako na mtoto huu ni wa kwako, mimi namrudisha kwako. Unaona, hata kama itakuwa ni kisirisiri, yule mzee atakuwa anaishi na binti yake hali ya kuwa akijua kwamba huyu ni nani, ni binti yangu. Wenyewe watakaa wakutane kwa itakavyoweza wao wenyewe na kuelezeana ukweli kwamba huyu binti bwana ni wa kwangu, ilikuwa hivi na hivi. Kama utaweza wewe wakusanye wote wawili. Nikamshauri namna hii, lakini bahati mbaya akaja Mwenyezi Mungu akamchukua. Mwenyezi Mungu amhifadhi mahala salama, kwa sababu alijitambua, na ndio maana akaja kuuliza yeye. Kwa hiyo sasa angalia hikma ya kukaa eda, manake kuna haki shirikishi baina ya mwanaume na nani na mwanamke. Haki ya mwanaume imefanyaje? Imepotea, ikabaki upande wake. Kwa hiyo ile eda laiti kama angelikaa pale pale, manake kile kingedhihiri, na kama ilivyokuwa kilidhihiri, na katika sheria za Kiislamu yule ni mtoto wake. Sasa ikiwa kama eda hakuna, yule anaweza akaenda akakutana na mwanaume mwingine, alafu akaenda kumpa mtu mwingine. Lakini hapo hapo huyo huyo anaweza akaenda akatoka huku wakati eda ikiwa haipo, akaenda kukutana na mwanaume mwingine, kumbe ule mtoto si wa huyu, akaja kumrudisha huku.
Asa bwana, huyu mtoto huyu ni wa nani? Wa kwako. Sijui mmeona hapo jinsi ilivyo. Anaweza kumrudisha huko au wa huyu huko akampeleka kule. Sasa ile eda inabainisha hata kama atakwenda kukigawa kile kiumbe kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndani ya eda kuna hikma ya siyanatur rahib au siyanatul mar'atu watajannub biikhtilati al-ansab, kwamba mwanamke anakuwa anapata ulinzi, anapata kujiepusha ili asije akachanganya nini nasabu ile baina ya hii na hii, kile kizazi kikaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ni hikma ya kukaa eda. Hikma nyingine ya kukaa eda, tumesema eda ni haki ya mwanamke ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kaiweka, sawa eh? Kwamba mwanamke anapokuwa amekaa eda katika nyumba ya mumewe, wanasema kwamba inatoa fursa kwa mwanaume na mwanamke kuweza kuzungumza, kuweza nini? Kuzungumza na kuyaweka sawa mambo yao na kupatikana jawabu la kuweza kurudiana. Hii eda hii inawapa fursa wote wawili, kwa sababu ndani ya ule muda wa eda, maana yake hawa watu wawili wanakutana, wanaonana, wanapishana, muda mwingine wanakutana kimwili, kwa sababu mwanaume anamuona mke wake kavaa mavazi ambayo yale yale ambayo humvutiaga, na wakati mwingine mwanamke kamtamani mume wake. Na katika sharti za kumrejea mwanamke ni ukifanya tendo la ndoa tayari ushafanyaje? Ushamrejea mkeo. Ukifanya tendo la ndoa si upo katika nini? Eda. Ukifanya tendo la ndoa tayari inazingatiwa kwamba nini? Ushamrejea. Kwa hiyo hii ni fursa, inatoa fursa ile eda ya watu hawa wawili kuweza kuzungumza, na hata kama itashindikana wao, basi hata wale wazazi nao pia vile vile wanaweza wakaendelea kuzungumza. Fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. Manake ile khif kwamba ikiwa kama kumeogopewa wao watu kuachana, manake tayari washaachana, juhudi zimefanyika, wazazi wamefanya juhudi za kuwapatanisha, imeshindikana, lakini bado fursa nyingine ipo katika eda, wanaweza kukaa tena hawa wawili na wale wazazi, alafu ikapatikana nini? Kurejeana. Kuna kisa kimoja kingine ambacho kishawahi kuja pale ofisini kwetu. Waligombana mwanamke na mwanaume huko nani nje ya kwenda nani, kwenda Tanga hii, wasemaje nani sio nani hii wanaita Chalinze, alafu naingia hivi Msata. Nimesahau, nikikumbuka nitakwambieni. Sasa baada ya kugombana kesi ikaja, mwanaume akasema hivi, shekhe, mimi mke wangu anatembea na mwenye nyumba wangu na mashahidi ni wapangaji wenzangu. Sasa nikimuuliza hataki kuniambia, hataki kusema ukweli. Kila nikijitahidi kumwambia kama ni kweli, hataki kuniambia ukweli.
Sasa shekhe, mimi bwana nimekuja nataka nitoe talaka hapa hapa na wewe shekhe upo. Nikamwambia akikwambia ukweli wewe utaweza kuvumilia? Akasema mimi aniambie tu, hata kama ikiwa kweli mimi namuacha tu. Nikamwambia sasa wewe unataka kumwacha alafu wataka uambie ukweli utamuacha? Niambie tu kwamba isitokee matatizo yoyote, muachane kwa amani, lakini sio hapa, kwa sababu mlipooana hamkuoana hapa, mmeoana huko. Unaona? Basi nikamwambia nendeni kesho njooni na familia zenu. Wakaja siku ya pili, mama, baba, madada, sijui nani, huku na huku, wakaja. Tukakaa hapo tunazungumza. Ehe, bwana vipi, bado unataka kutoa talaka? Sema niko pale pale, msimamo wangu uko pale pale, sibadiliki. Haya, we dada, hebu sema, ni kweli ulikuwa unatembea na mwenye nyumba yako? Akasema hapana, mimi ananisingizia tu, watu wanamwambia tu habari hizi nini na nini na nini. Mwanaume akasema pale kwa hasira, akasema ni kweli ustazi, ni kweli, ni kweli. Nikamwambia bwana, hebu mwambie ukweli mume wako. Akasema sikia ustazi, mimi mume wangu amekuwa akinishutumu siku nyingi sana, akiniambia kwamba mimi natembea na mwenye nyumba na mwenye nyumba atembea naye, yani ndo kauli yake hiyo. Kila akirudi huku manake yeye anafanya kazi nani, anafanya kazi shift, sijui anakaa kwa wiki ndo anarudi, muda mwingine analala huko huko. Sasa ananiambia kila mara, mimi nikaamua nitembee naye kweli, nikatembea naye kweli mimi. Nikamwambia mama yake, mama unasemaje? Akasema mwanangu amemdhalilisha. Bwana vipi? Jamaa kabaki nani analia sasa. Kama nilikwambia mimi huwezi kuvumilia. Sasa mashauri yangu mimi nishamaliza, kesi imekwisha. Nikamwambia jamani, kesi huyu alitaka aambiwe ukweli, ukweli ushatoka, naomba muondoke mkakae muyajadili. Kakaeni muyazungumze. Na mimi nilichukulia kauli hii kwa sababu gani? Kwa sababu yule mwanamke ndiye alisema hivi, yeye mwenyewe huyu naambiwa ana wanawake zake huko kazini kwake. Mimi mbona naambiwa? Nikaichukua ya Mwenyezi Mungu ile, azaniatu wazani la yankihuha illa zani. Kaambiwa basi nendeni na mkajadili. Siku ya tatu nikapigiwa simu na yule dada, vipi? Akaniambia ustazi, bwana tumekaa tumezungumza tumeelewana na talaka hana talaka wala nini, tushakubaliana, tunaendelea na maisha yetu tunaendelea. Nikasema vizuri, lakini jichungeni msije mkanani tena matatizo kama haya. Sasa hapa utaona kwamba namna ambavyo hii eda inaweza kumkinga yule mwanamke kufanya uchafu, na wakati huo huo hii eda inatoa fursa kwa hawa wawili kuweza kuyazungumza, kuweza nini? Kuzungumza. Kinyume na hapo inakuwa lazima mtakwenda tofauti na jinsi Uislamu unavyotaka. Eda pia vile vile huwa inatoa fursa ya mwanamke kwa yule mjamzito. Manake eda ya mwanamke mjamzito ni nini? Kujifungua, si ndio? Ndo inakuwa Imeisha. Mwanamke mjamzito, inatoa fursa kwa yule mwanamke mjamzito kuweza kuhurumiwa na nani? Na yule mumewe, kutokana na ile nini? Ile hali yake aliyokuwa nayo. Mwanamke akiwa mjamzito, hata kama ulimpa talaka namna gani, utafikiria tu, da, mwenzangu huyu na hali, siku kakaa anajisikia vibaya, siku analia, utaendelea kung'ang'ania na talaka yako ile? Lazima utamuonea huruma mwenzio. Ndiyo hikma nini ya eda. Hii ni haki ya kwanza ya mwanamke, anatakiwa ukimpa talaka basi akae eda katika nyumba ya mume wake. Haki ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea tena katika sura Talaq. Mwenyezi Mungu anasema wa ahsul idda, sawa, huko asema fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, sawa, hii yote ni moja, hii yote ni moja. Wa ahsul idda maana yake ile eda muwe mnaihesabu ili ipatikane haki ya yule mwanamke na haki ya mwanaume. Mwanamke tunaposema wa ahsul idda, maana yake ile ni haki ya mwanamke kumuhisabia eda yake, na ni haki ya mwanaume katika ile eda ambayo inahesabiwa. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu isije ikafikia kwamba mwanamke akawekwa muda mrefu, kwa sababu eda ya mwanamke ambaye anakwenda anapata siku zake kikawaida ni thalathata quru, walmutallaqatu tarabbasna min anfusihinna thalathata quru, kwamba wale wanawake ambao wanapata siku zao au mizunguko yao kama kawaida bila madhara yoyote au maradhi yoyote, basi eda zao zinakuwa ni yani mizunguko mitatu, mizunguko mitatu. Kaenda mzunguko wa kwanza kamaliza, mzunguko wa pili kamaliza, wa tatu kamaliza, eda yake manake nini? Imeisha. Hapo kama ni talaka rejea, basi kama utamuoa tena umuoe kwa mahari mpya. Na talaka ni haram mwanamke kumpa talaka akiwa katika siku zake. Ni haram kumpa mwanamke talaka akiwa katika siku zake, na wala haihesabiwi kuwa ni talaka, haihesabiwi. Wa ahsul idda, manake wa ahsul idda, anza kuhesabu ile eda akiwa mwanamke tahara, hayupo kwenye siku zake. Siku hiyo wewe umeamua kumpa talaka mke wako, basi kwanza lazima ujue huyu yupo safi au yupo kwenye siku zake. Kama yupo kwenye siku zake, basi mwache kwanza mpaka mzunguko uishe ule, alafu ndio uje umpe talaka. Ukishampa talaka sasa, akienda akapata mzunguko wa kwanza, tuna hesabu moja. Akienda mzunguko wa pili, mbili, watatu kaisha, tuna hesabu tatu. Hapo inakuwa ida yake imefanyaje? Imekwisha. Kwa hiyo haki ni haki ya pili kwa mwanamke kuweza kutakiwa kuzihesabu zile eda ili isije ikawa wala tudarruhunna. Sawa eh? Wala tudarruhunna, Mwenyezi Mungu anasema msiwadhuru. Mwingine anaweza kumweka mwanamke muda mrefu, hamna kutoka hapa. Hapana, msiwadhuru, watakiwa wakae kwa mizunguko yao ile ile. Na wakati mwingine mwanaume ikiwa ule mzunguko ni mrefu, basi inaweza kumpelekea kujikalifisha nafsi yake kumhudumia ule mwanamke na kati tayari muda wake ushakuisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa ahsul La idda wa ahsul idda, isabuni zile eda. Maana tunasema kwa mwanamke ambaye anakwenda siku zake anatakiwa akae mizunguko mitatu. Ama mwanamke mwenye matatizo ya kupata nanizi ya siku zake, basi atakiwa akae miezi mingapi? Mitatu. Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum faiddatuhunna thalathatu ashhur. Wanawake ambao wanakuwa na ugumu wa kupata mizunguko yao, basi eda zao watakiwa wakae miezi mitatu kamili. Lakini pia kwa mwanamke ambaye aliyejivua eda yake ni mwezi mmoja. Mwanamke aliyejivua ni miezi mmoja. Kuna eda ya mwanamke aliyefiwa na mumewe, eda yake ni miezi mingapi? Arba'atu ashhurin wa ashra, ni miezi 4 na masiku 10. Na kuna watu kama wa aina tano hivi watakiwa kaeda. Hapa tumemwelezea wa kwanza ni yule mwenye mizunguko mitatu, wa pili ni yule anayekuwa mwenye miezi mitatu, na watatu ni yule ambaye ana nani mwenye kujivua eda yake ni nini ile mzunguko mmoja. Alafu kuna yule ambaye yani ile nani maradhi yake yanakuwa ni endelevu. Wengine wanasema wanachuoni wanapishana hapa kidogo, wanasema wengine miezi mitatu, wengine mwaka mzima. Sawa. Sasa mwingine anayekaa eda ni mwanaume bwana. Mwanaume anatakiwa akae eda. Tumeelewana? Tumesema watu aina ngapi? Watu aina ngapi? Tano. Watano ni mwanaume ambaye ameoa wanawake wanne akampa talaka mwanaume mmoja na ni mwanamke mmoja, anatakiwa akae eda ile ile ambayo anakaa mkewe. Hivi mwanamke huyu mwanaume akimpa talaka mkewe ambaye ni mke wa nne, wanafaqa, mwanamke anatakiwa apatiwe makazi na nafaka, yani chakula, apewe chakula akiwa katika nyumba na apewe makazi hapo katika nyumba. Maana kama chumba, kama nyumba ni kubwa, basi apewe chumba kama kile chumba ambacho mtu mnakaa labda yupo mwanaume, au aachiwe yeye mwanaume akae sehemu nyingine, sawa. Na mavazi pia vile vile, maanake huduma, apewe huduma kama alivyokuwa akipatiwa hapo awali. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, kaeni nao, kaeni nao. Askinuhunna min haythu sakantum, kaeni nao pale pale mlipokuwa mkikaa nao. Sio atoke pale aende kukaa kwa shangazi, atoke pale aende kukaa kwa mamake mkubwa, atoke pale aende kukaa kwa bibi yangu. Hapana, nyumba ile ile. Manake pale utakuwa ukimuona vizuri harakati zake zote, pale ndipo wewe utakuwa ukimlinda kama mkeo. Yule katika wakati ule bado ni mkeo bado. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, kwa hali ile ile mliyokuwa nayo. Sio kwamba mwanamke akiwaenda basi labda kiwango ndo kinaongezeka cha pesa au cha matumizi. Hapana, au kiwango ndo kipungue nani cha matumizi. Maanake kuna watu wenginewe akishampa mwanamke talaka basi atajua mwenyewe atakula nini. Ni wanaume ni wabaya sana nyinyi, wanaume ni wabaya. Atajua mwenyewe atakula nini. Maanake unamtesa mwanamke, haitaki namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu amekataza mutlaqan, akasema wala tudarruhunna Tudayiqu alayhinna, msiwadhuru eti kwamba kwa sababu nini muwabane, umtese umbane, yani manake akaenda njaa. Hapana, wala tudarruhunna tudayiqu alayhinna, msiwadhuru, msiwaletee madhara wala msiwaletee mambo mabaya, bali askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, inatakiwa mkae nao pale ambapo ulipokaa naye na katika hali ambayo uliokuwa nayo ile ile. Mlikuwa mnakula ugali na matembele, basi kuleni kile kile. Mlikuwa mnakula biliani, basi kuleni vile vile. Mlikuwa mnakula pilau, basi kuleni vile vile. Mlikuwa mkijinafasi wenyewe watoto wenu, basi kuleni vile vile. Au mpelekee, kwa sababu hamwezi kukaa pamoja kwa sababu mmekasirikiana, apelekewe hata kule chumbani kwake, apelekee vile vile mlivyokuwa mkiishi. Ndio aya inasema hivi. Haki nyingine inamuhusu mwanamke ambaye mjamzito. Haki zote mwanamke mjamzito zinakwenda sawa sawa na mwanamke yule ambaye atakaa eda. Na tumesema eda ya mwanamke mjamzito ni kujifungua. Sasa kuna haki zinakuwa nje ya talaka na ni nje ya eda. Umeelewana eh? Kuna haki zinakuwa nje ya eda, mwanamke kishamaliza eda. Kwanza kabla kuingia kwa mwanamke ambaye kajifungua, manake mwanamke aliyemaliza eda na mwanamke aliyejifungua haki zao zinatofautiana. Sawa eh? Mwanamke ambaye kamaliza eda hapa haki yake ni nini? Haya maswali huwa yanakuja. Kuna mtu mmoja alikuja kuniuliza, Sheikh Abasi, hasa mwanamke mimi nishamwacha eda yake kishamaliza tayari, unaona bwana. Sasa anaambia anataka hela ya nini? Hela ya nini? Angalia Mwenyezi Mungu anasema faamsikuhunna bima'rufin au farriquhunna bima'ruf. Kama eda imekaribia kumalizika, mkaona bora mrudiane, basi rudianeni salama vizuri. Na kama mmeona hakuna kurudiana, basi muachane. Kwa nini? Kwa wema. Kuachana kwa wema, sio mwanamke ambaye umeishi naye vizuri, mwanamke ambaye amekuzalia watoto, mwanamke ambaye alikuwa akikuliwaza, akikulinda nyumba yako, leo aondoke bila chochote kweli? Hebu ipindue hivyo, ingekuwa ndio wewe, utajisikiaje? Mwanamke umemwacha aondoke bila chochote? Hapana, sio hivyo. Kama wewe una uwezo mkubwa, basi mpe kiasi cha pesa, bwana, chukua hichi, wewe mwenzangu, tulikuwa pamoja, tumeishi pamoja, tuna watoto tumezaa, basi chukua hichi kikakusaidia katika maisha yako mapya. Hii ndiyo au farriquhunna bima'ruf, mwachane kwa nini? Kwa wema. Hii ni haki ya mwanamke ambaye tayari kishamaliza eda yake, mmeona kwamba hakuna kurudiana, basi mwachane kwa wema. Ndio hivi, sio kwamba aende kwa sababu tayari mmeshaachana. Kuna wanawake wengine tena, wanawake ni watu ambao wana vitendo vikubwa. Mwingine anakwambia hapana, tutagawana mali tu, hata mahakamani. Kuna rafiki yangu mmoja, fundi wetu wa mabomba, alikuja pale, mwanamke kampeleka nani, kampeleka polisi. Mwanamke anasema hivi vitu vyote ndani hapa ni vyangu. Washaachana na ida ishaikwisha. Mwanamke anasema hivi vitu vyote vya ndani ni vyangu, kumbe kanuna mwanaume. Jamaa anakuja sha basi hivi kesho nani kuna nani kikao cha nani cha wazazi. Mwanamke asema vile vitu vyote ni vyake, na polisi alishanichukulia kishanipeleka polisi, wanatuambia sisi tukae family tuzungumze, na ikiishia hapo atanipeleka mahakamani. Sasa nimepita kwa jamaa akaniambia, bwana, hebu nenda kwa Sheikh Abasi atakupa ushauri.
Alipokuja nikamwambia mwachie vitu vyote. Sikasema vyake vyote, mwachie vitu vyote. Umezaa naye? Akasema naam. Nikamwambia mwachie vitu vyote. Basi jamaa akaanza kulia pale, analia machozi yanatoka. Sasa unalia nini? Anasema wallahi nalia Sheikh Abbas kwa sababu nimenunua friji, wallahi friji ile nimenunua bei ghali sana. Nimenunua ile microwave sijui ya kupasha nini. Nimenunua bei ghali sana. Na kitanda changu nimenunua pia vile vile. Yaani kila kitu unachoniona kiona pale nimenunua mimi. Ye mwanamke kaja tayari nishajipanga tayari. Nikamwambia mwanamke, una siku ngapi hujafanya shughuli zako kwa sababu ya mwanamke? Anasema da, ananivunjia shughuli zangu. Yaani sasa hivi nakwambia hata raha sina, kazi niko kwenyewe siendi, maana nimepelekwa huku nimepelekwa huku. Nikamwambia sasa unaafiki unaona bora kweli mwanamke akusumbue, na kati friji inakwenda inaisha muda wake, inaharibika. Microwave itakaa muda mrefu, hiyo itakwenda itaharibika. Kitanda hicho wewe utakaa na kitanda hicho muda wote, itafikia wakati wewe utakuwa na uwezo, hichi kitanda utakiona hakifai. Mpe vitu vyote hivyo na asikusumbue mwanamke. Wewe muombe Mwenyezi Mungu, utapata vitu vingine vipya kabisa. Asikupotezee muda, bora ufanye shughuli zako kuliko mwanamke kupotezea muda wako. Nenda kwenye kikao kesho, waambie nataka mwanamke aseme, ataje vitu vyake hapa ili mimi nimpe. Basi ile siku ya pili akataja vitu vya mwanamke, akasema hivi vitu vyote ni vyangu hivi. Akasema basi achukue. Mwanamke mwenyewe alishangaa, watu wameshangaa. Si umesema vyako? Chukua mama, chukua. Mimi nimekuachia kabisa kwa moyo safi kabisa. Najua mwanangu hivi atavitumia. Akavisomba vyote. Kukaa siku mbili tatu, yule bwana watu wake wale matajiri tajiri wale nini, wakamnunulia kitanda, akamnunulia friji, akamnunulia microwave, akamnunulia vitu vipya. Akaja akaniambia, Sheikh Abbas, wallahi nakushukuru, nimepata vitu vyenye thamani kuliko vile. Nimepata vitu vizuri kuliko vile. Unataka kugombana mtoto wa kike? Fa imsakun bima'rufin, nini inasema, au tasrihun biihsan. Shikamaneni kwa wema au achaneni vizuri. Ingekuwa sisi wanaume tunawafanyia hao wanawake wema kwa kuwaacha, wallahi na wao wasingefanya haya. Lakini kwa sababu sisi tutawakomoa, wanataka umwache bila kitu chochote. Ndio maana naye anasema hivi vitu vyote ni vyangu. Huyu mwanamke ambaye nani, namalizia wa mwisho, ambaye ni mwanamke hami, kisha maliza ida yake, amejifungua. Mwenyezi Mungu anasema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna fa in ardana lakum faatuhunna ujurahunna. Mwanamke ambaye amekuzalia mtoto baada ya kuzaa ukaona hakuna haja ya kumrudia, faatuhunna ujurahunna fa in ardana lakum, kama anakunyonyeshia mtoto wako, faatuhunna ujurahunna, basi walipeni, mlipe mwanamke anayekunyonyeshia mtoto wako, wewe ukae naye tena. Mwanamke yale maziwa yanajaa kwa kula, lazima ale vizuri. Unaona? Sasa wewe mwanamke anakunyonyesha mtoto wako, alafu unamwambia atajua mwenyewe. Faatuhunna ujurahunna, mwanamke anatakiwa alipo ujira wake. Wala sasa unaona bwana asema fa in ardana lakum faatuhunna ujurahunna wala tumsiku. Kuna aya inaendelea, nimesahau kidogo. Unaona kwamba waatamiru bainakum bima'ruf, yani mkutane wewe mwanaume na mwanamke ambaye anakuonyesha mtoto wako, mkubaliane. Bwana nikupe shilingi ngapi? Sawa? Mimi bwana kwa kuwa nani huyu pia mtoto wangu, basi ningie kwa mwezi kiasi fulani. Kwa kuwa mtoto wetu sote ningie kiasi fulani. Au mwanamke mwingine anakomoa, nipe 300,000, na wewe uwezo huo huna. Sawa? Sasa Mwenyezi Mungu anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, atoe mtu kwa kile alichokuwa nacho. Una kikubwa mpe, Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Una kiasi kidogo, mpe mgawane, wewe achukue hiki na wewe uchukue hiki. Unaona bwana, ama hamjakubaliana, basi mwanaume anaweza akachukua mtoto wake, akatafuta mtu mwingine ambaye atamlelea mtoto wake. Wallahu a'lam. Wafaqna Allahu lima yuhibbu wardah. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.